Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Leo nawaletea mapishi ya pizza. Recipe iko tayari kwenye website yangu ambayo kwamba ni farwat.co.ke. Link nitawekea hapo kwenye description box. Mutapata vipimo vyote vya mapishi haya kwenye website. Tafadhali msisahau kusubscribe na kubonyeza hiyo kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe. Kwa hivyo tutaanza matayarisho ya kuku. Hapo niko na kuku wangu, nitamtia chumvi pamoja na kitunguu thomu. Alafu nitakoroga vizuri na pia nitie maji. Alafu nimchemshe. Nitamchemsha. Alafu nitaendelea na matayarisho mengine huku kuku akiendelea kuiva. Kwa hiyo hapa kwenye sufuria nitatia tomato nilizoziblend vijiko vitano, hivyo vijiko hivyo vitano. Alafu pia nitatia na kitunguu thomu na chumvi. Kitunguu thomu na chumvi pamoja na kitunguu maji ambacho kwamba nimekigrate, alafu nitakoroga vizuri pia nibandike motoni. Nitatia na tomato ya mkebe, yani tomato paste. Alafu pia nitatia mafuta. Nilisahau kutia mafuta hapo mwanzoni, kwa hiyo nitatia mafuta, nikoroge, niache tomato ziendelee kuiva vizuri. Alafu ni kuku wetu hapo yuko tayari, kwa hiyo amekauka maji na pia amelainika. Kwa hiyo nitamtoa kwenye sufuria nimtie hapo kwenye kisahani. Kama mnavyoona hivyo, nikimkata na kijiko amelainika. Alafu nitamtoatoa kuku wangu kama hivyo. Kwa vile amelainika ni rahisi sana kumtoatoa kama hivyo, kumtoanisha yani. Hapo kuku wetu yuko tayari, nitamweka pembeni. Alafu nitaendelea na matayarisho mengine ambapo kwamba nitakanga kitunguu maji pamoja na pilipili boga. Utavikanga na mafuta kwa sekunde kadhaa visiive, utavikanga tu kidogo. Utatia na chumvi kidogo. Mimi leo nimesahau kutia chumvi, lakini utatia na chumvi kidogo. Viwe kama hivyo, visiive sana. Alafu nikishatoa vitunguu na pilipili boga nitatia carrot. Nitatia carrot pia nisipike kwa sekunde kadhaa. Usizipike sana, kwa sekunde kadhaa tu, alafu pia nizitoe niziweke pembeni. Alafu hapo niko na mikate yangu ya pizza, mikate ya tayari. Leo natumia mikate ya tayari, ila unaweza ukatengeneza unga wako mwenyewe nyumbani. Nitawekea hiyo video ambayo nilitengeneza unga wa pizza kwenye description box wakati ule nikipika pizza. Hiyo video iko, nitawekea link kwenye description box. Na pia hii mikate unaweza ukaipata supermarket, mikate ya pizza ya tayari. Kwa hiyo sasa nitaanza matayarisho yangu ya pizza, ambapo kwamba hapo nimeweka mikate yangu kwenye tray ya kubekia. Alafu sasa nitaanza kupaka zile tomato tulizozipika wakati ule. Nitazipakaza zienee kila mahali. Kisha nitatia kuku. Kuku nitamnyunyiza nyunyiza pia awe kila mahali.
Alafu baada ya kutia kuku nitatia kitunguu maji pamoja na zile pilipili boga tulizozipika na pamoja na carrot. Alafu mwisho kabisa nitatia cheese. Na pizza yetu iko tayari kubekiwa. Kwa hiyo utaibake, ila utaibake kwa moto wa juu peke yake, kwa sababu hapa mikate yetu ishaiva. Kitu kinachohitajika ni cheese peke yake kuyeyuka. Kwa hiyo nitazibake kwa moto wa juu peke yake. Ila kama ule umetengeneza unga wako mwenyewe nyumbani, basi utaweka moto wa chini pia ili na unga nao uive. Ila kama umetumia mikate ya tayari kama nilivyotumia mimi leo, utaweka moto wa juu peke yake. Na baada ya hapo pizza yetu iko tayari kama mnavyoiona. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ikiwa muna maswali au mnahitaji maelezo zaidi. Na pia msisahau kunitag Instagram ikiwa mtajaribu mapishi haya na pia kunifollow. Na pia msisahau kuangalia mapishi haya kwenye website yangu, link iko kwenye description box.